성도님들 개인마다 기도의 향을 그릇에 받는 천사가 있지요.
Kila mmoja wenyu amepewa malaika ambaye anatia manukato ya maombi yako kwenye chombo.
이제 삼위일체 하나님 직속의 세 천사장의 이름과 역할에 대해 말씀드리도록 하겠습니다.
Nitawaelezea majina na majukumu ya malaika watatu wakuu ambao wako chini ya uangalizi wa Mungu moja kwa moja.
아버지 하나님께서는 세 천사장에게 특별한 칭호도 붙여주셨습니다.
Mungu Baba aliwapa jina maalum. Mungu aliwasawazisha na kuwapa jina nyota ya asubuhi.
바로 새벽별이라는 칭호를 세 천사장에게 동일하게 붙여주셨지요. 세 천사장 중에서 루시퍼는 아버지 하나님을 섬기며 큰 사랑을 받았습니다.
Kati ya hawa watatu, Lucifer alitumikia Mungu Baba na alipendwa sana. Nyota ya asubuhi ndiyo jina la utukufu zaidi ambalo Mungu Mwana alipewa wa kwanza, ambaye alikuwa pamoja na Mungu asili.
새벽별이란 칭호는 원래 근본 하나님의 본체이신 성자 하나님께 주어진 최고의 영광스러운 칭호입니다.
Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo na watazamaji wa GCN, nyota ya asubuhi Venus ndiyo nyota iangazayo zaidi angani alfajiri.
사랑하는 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 새벽별 곧 금성은 새벽 하늘에서 가장 밝게 빛나는 별입니다. 그리고 새벽별이 뜨면 권위의 어둠은 걷히고 밝은 빛의 세계인 낮이 됩니다.
Nyota ya asubuhi inapoinuka, giza hupotea na mwangaza wa siku husambaa kote nchini.
이처럼 성자 하나님께서 예수님으로서 이 땅에 오신 자체는 영적으로 어두운 이 세상에 밝은 빛이 임한 것과 같았습니다.
Vile vile kwamba Mungu Mwana alikuja duniani kama Yesu ni kiroho vile vile na nuru kubwa ikishuka duniani kwenye giza. Na kwa hilo Yohana Mtakatifu 1:9 ikasema kuhusu Yesu wetu kwamba nuru halisi imwangaziayo kila mtu ilikuwa inakuja ulimwenguni.
이에 요한복음 1장 9절에도 우리 예수님에 대해 참빛 곧 세상에 와서 각 사람에게 비치는 빛이 있었나니라고 했지요.
Yesu alikuja duniani kama nuru ya kweli.
참빛으로 이 세상에 오신 예수님께서는 십자가 구원의 섭리를 완성하시고 만왕의 왕, 만주의 주가 되셨습니다.
Alitimiza kusudi la wokovu kupitia msalaba, akafanyika mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
아버지 하나님께서는 성자 하나님께서 인간 경작의 역사 가운데서 이처럼 중대한 사명을 감당하실 것을 아시고 새벽별이라는 칭호를 붙여주신 것이지요.
Mungu Baba alitangulia kujua kwamba Mungu Mwana atachukua jukumu ya muhimu katika historia ya ukuzaji wa binadamu, kwa hivyo akampa jina nyota ya asubuhi. Bila shaka,
물론 이 칭호를 붙여주신 시점은 이 새벽별인 금성이 창조되기 이전입니다.
wakati ambapo Mungu alimpa jina hii Bwana wetu ilikuwa ni kabla Venus iumbwe,
물론 세월로 따지면 아주 오래오래 이전이지요.
na ilikuwa ni muda mrefu kitambo sana. Pamoja na Venus, nyota ya asubuhi, ulimwengu wa sayari zote uliumbwa siku ya nne ya uumbaji.
새벽별인 금성을 비롯해서 우리 태양계는 천지창조 넷째 날에 창조되지요. 아버지 하나님께서는 장차 창조 역사를 마친 후 지구에서 새벽 하늘을 보면 가장 밝게 빛나는 별이 금성임을 아셨습니다.
Mungu Baba alijua kwamba kazi za uumbaji zikikwisha, Venus itakuwa inaangaza zaidi angani alfajiri. Na kwa hivyo, kati ya nyota nyingi, Mungu alimpa jina Mungu Mwana baada ya Venus, nyota ya asubuhi.
그래서 그 많은 별들 중에서 금성 곧 새벽별의 이름을 따서 성자 하나님께 붙여주신 것입니다.
Ndugu zanguni katika Kristo, hata hapa duniani watu wanaweza kumwita mtu nyota inayoinuka.
세상에서도 어떤 사람들을 가리켜 혜성처럼 등장했다 혹은 떠오르는 별이다, 이런 비유를 드는 경우가 있습니다.
Ni usemi ambao unatumika kwa mtu ambaye hakuwa ametambulika, lakini ametambulika kwa ghafla tu kutokana na kipawa maalum.
이는 이전까지는 드러나지 않았던 어떤 사람이 어느 순간부터 뛰어난 능력을 발휘하여 사람들에게 인정받으며 유명해질 때 사용하는 말이지요.
Vile vile, nyota ya asubuhi ndiyo jina ya utukufu zaidi ambayo Mungu Mwana alipewa wa kwanza, kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu asili.
이처럼 새벽별이란 칭호는 원래 근본 하나님의 본체이신 성자 하나님께 주어진 최고의 영광스러운 칭호입니다.
Na zaidi, ni jina ambalo linaonyesha Mungu Mwana atachukua jukumu muhimu katika historia ya ukuzaji wa binadamu.
또한 성자 하나님께서 인간 경작의 역사 중 감당하실 역할을 암시하는 칭호이지요. 이처럼 영광스러운 새벽별이란 칭호가 세 천사장에게도 주어졌던 것입니다.
Jina la utukufu kama hilo pia lilipewa malaika watatu wakuu. Niliwaambia sababu ya Mungu kuwapa jina nyota ya asubuhi kwa malaika wakuu watatu ilikuwa ni kuonyesha hawa ni viumbe maalum, wanapokea upendo maalum wa Mungu.
물론 아버지 하나님께서 세 천사장에게 새벽별이란 칭호를 주신 것은 그들이 하나님의 특별한 사랑을 받는 존재임을 나타내시기 위함이라 했습니다.
Lakini kiwango cha utukufu hiki kilikuwa tofauti na kile ambacho Mungu Mwana alipewa alipopewa jina hili.
성자 하나님께 새벽별이란 칭호가 주어졌을 때와는 그 영광의 차원이 달랐지요. 그럼에도 루시아와 루시엘은 피조물인 자신들에게 성자 하나님과 동일한 칭호가 주어진 것을 황송하게 여겼습니다.
Hata hivyo, Lucia na Luciel walihisi kana kwamba kuna deni ya kulipa kwa sababu walipewa jina lile lile ambalo Mungu Mwana alipewa, hata kama wao walikuwa ni viumbe tu.
그런데 루시퍼의 마음은 달랐지요.
Lakini Lucifer alikuwa tofauti.
이제는 자신이 하나님의 아들과 대등하다 여김으로 마음에 삭혔던 교만의 불씨에 불을 더욱 세게 지폈던 것입니다.
Lucifer aliwazia amesawazishwa na mwana wa Mungu, kwa hivyo ikafanya kiburi ndani ya moyo wake kikuwe kukubwa. Watu wanaposifiwa huichukulia kitofauti.
사람들도 큰 칭찬을 받으면 그 이후의 모습이 각각입니다.
Wengine huguswa sana na kujazwa na shukran na wanajitahidi zaidi ili waitimie kuwa wanaostahili kupokea sifa kama hizo.
어떤 사람은 칭찬을 받으면 황송하고 민망하여 그 칭찬에 합당한 그릇이 되기 위해 더 노력하지요. 반면 칭찬을 받으면 이내 마음이 교만해지는 사람도 있습니다.
Upande mwingine, kuna wengine ambao wanakuza kiburi ndani ya mioyo yao wanaposifiwa.
다른 사람들을 얕보고 무시하는 말과 행동이 나오는 것입니다.
Kuongea kwao na tabia zao ni za kudharau na kushusha wenzao.
이처럼 사람마다 마음이 다릅니다.
Mioyo ya watu inakuwa tofauti kwa kila mmoja.
그런데 루시퍼는 칭찬을 받으면 이내 교만해져 버리는 부류였지요.
Lucifer ako kwenye kikundi cha watu ambao hukuza kiburi wanaposifiwa.
성도 여러분, 루시퍼는 천사임에도 불구하고 아버지 하나님께 이미 아들과 같은 대우를 받았습니다.
Ndugu zanguni, hata kama Lucifer alikuwa malaika, alichukuliwa kama mwana na Mungu Baba.
바로 이사야 14장 12절 전반절에 보면 너 아침 하늘 계명성이여 했지요.
Isaia 14:12 inasema, ewe nyota ya asubuhi, mwana wa alfajiri.
여기서 계명성이란 샛별 또는 새벽별의 한자어로 루시퍼를 가리킵니다.
Hapa nyota ya asubuhi inarejelea Lucifer.
그런데 이 계명성 앞에 아침의 아들이라는 수식어가 붙어 있지요.
Mstari huu pia unaita Lucifer mwana wa alfajiri. Niliwaambia Lucifer ni malaika mwenye maumbile ya kike, lakini mbona mstari huu unamuita mwana?
루시퍼는 여성적인 천사라 했는데 왜 여기는 남성인 것처럼 아들이라 했을까요? 설령 남성적인 천사라 해도 하나님께서는 결코 어떤 천사에게도 아들이라 부르시지 않습니다.
Hata awe malaika wa kiume, Mungu hajaita malaika yoyote mwana. Ni kama vile tu Waibrania 1:5 inavyosema, kwa maana ni malaika yupi ambaye wakati wowote Mungu alipata kumwambia wewe ni mwanangu, leo mimi nimekuzaa, au tena mimi nitakuwa baba yake naye atakuwa mwanangu?
히브리서 1장 5절에 하나님께서 어느 때 천사 중 누구에게 내가 네 아들이라 오늘날 내가 너를 낳았다 하셨으며 또다시 나는 그에게 아버지가 되고 그는 내게 아들이 되리라 하셨느냐라고 기록된 대로이지요. 즉 하나님은 어느 천사에게도 아들이라 하신 적이 없고 너를 낳았다 하신 적이 없습니다.
Mungu Baba hajaiambia malaika yoyote ya kwamba wewe ni mwanangu, leo nimekuzaa. Na sasa kwa nini Biblia Isaya ikamwita Lucifer mwana?
그러면 왜 이사야서에서는 루시퍼에 대해서 아들이라 표현한 것일까요? 여기에는 영적인 의미가 있습니다.
Kuna sababu ya kiroho hapa.
이 세상에서도 자신이 낳은 자녀는 아니지만 친자녀처럼 여기는 경우가 있습니다.
Hata hapa duniani inawezekana wazazi fulani watunze mtoto kama mtoto wao hata kama hawakumzaa.
그 상대가 자신을 극진히 섬기고 사랑하며 자신이 맡긴 일을 충성되게 감당하면 너는 내 아들이나 다름없다 말합니다.
Mtoto baadaye akitumikia na kupenda wale wazazi nawe mwaminifu, wanaweza sema wewe ni mwana kwetu.
아버지 하나님께서 루시퍼에게 아침의 아들이란 칭호를 주신 것도 이와 같은 의미입니다.
Sababu ya Mungu Baba kumpa jina nyota asubuhi ni vile vile. Na Lucifer alikuwa kiumbe aina gani kwa Mungu Baba?
루시퍼는 아버지 하나님에게 있어서 어떤 존재였다고 했습니까? 그는 항상 아버지 하나님과 동행했고 사랑을 주고받는 관계였습니다.
Kila wakati alitembea pamoja na Mungu Baba, akashiriki upendo wa Mungu Baba.
노래와 연주로 하나님의 영광을 찬양함으로 아버지 하나님의 마음을 감동시킬 만큼 참으로 충성되고 사랑스러운 존재였지요.
Kwa kuimba na kusifu, alisifu utukufu wa Mungu. Alikuwa mwaminifu wa kupendeza kiasi cha kuguza moyo wa Mungu Baba. Na kwa hivyo upendo mkubwa wa Mungu Baba ulipewa kwa Lucifer.
따라서 이러한 루시퍼에게는 아버지 하나님의 극진한 사랑이 주어졌고 그에 따르는 권세와 위엄도 주어졌습니다.
Na zaidi alipewa mamlaka na heshima.
아버지 하나님께서는 루시퍼를 아들과 같이 대우해 주신 것입니다.
Mungu Baba alimchukulia Lucifer sawasawa na mwana.
이는 루시퍼가 정말 하나님의 아들이거나 또는 남성이라는 뜻이 아니지요.
Lakini haimaanisha kwamba Lucifer kweli alikuwa ni mwana wa Mungu au malaika wa maumbile ya kiume. Na kwa sababu Lucifer alipewa mamlaka na heshima kubwa hivi ambayo ingeweza kulinganishwa na ya mwana wa Mungu, aliitwa mwana.
루시퍼에게 주어진 권세와 위엄이 워낙 크고 하나님의 아들에 비길 정도로 대단하다는 의미로 아들이라 한 것입니다. 그런데 그냥 아들이 아니라 아침의 아들이라 하신 이유는 무엇일까요?
Na sasa mbona hakuitwa tu mwana pekee, akaitwa mwana wa alfajiri?
여기서 아침이란 모든 것을 소생시키고 모든 것을 비추어 밝히며 모든 것에 소망이 됨을 의미합니다.
Hapa alfajiri inamaanisha kufufua mambo yote, kuangaza kwa mambo yote na kupee matumaini kwa mambo yote.
아버지 하나님께서는 루시퍼가 바로 이런 역할을 감당하기를 원하셨던 것입니다.
Mungu Baba alitaka Lucifer awe na jukumu kama hili. Na kwa hivyo mwana wa alfajiri ni jina la utukufu sana.
따라서 아침의 아들이라는 칭호는 참으로 영화롭고 영광스러운 것이었습니다. 루시퍼는 아버지 하나님에게 있어서 이처럼 귀하고 소중한 존재였고 아들 같은 대우를 받고 있었지요.
Kwa Mungu Baba, Lucifer alikuwa kiumbe chenye thamana na hivyo akachukuliwa kama mwana. Hata hivyo, wakati alipewa jina jingine nyota ya asubuhi ambalo lilikuwa ni la Mungu Mwana asili, kiburi kiliinuka ndani ya moyo wake kikaonekana.
그런데 여기에 하나님의 아들인 성자 하나님께 붙여주신 칭호인 새벽별이란 칭호까지 덧붙여지자 이내 마음의 교만이 겉으로 드러난 것입니다.
Moyo wa kiburi wa Lucifer hivi umerekodiwa kwenye Isaya 14:12 mpaka 14, ambao unasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya asubuhi, mwana wa alfajiri!
이렇게 교만해진 루시퍼 마음이 이사야 14장 12절에서 14절에 잘 기록돼 있지요. 너 아침 아들 계명성이요, 어찌 그리 하늘에서 떨어졌으며 너 열국을 엎은 자여, 어찌 그리 땅에 찍혔는고.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa! Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi kwenye mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
네가 네 마음에 이르기를 내가 하늘에 올라 하나님의 무별 위에 나의 보좌를 높이리라. 내가 북극 집회의 산 위에 좌정하리라.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
가장 높은 구름에 올라 지극히 높은 자와 비기리라 하도다.
Mwisho mwisho, Lucifer alimwasi Mungu, ndio kwamba ainuke juu zaidi ya Mungu.
루시퍼는 결국 하나님보다 높아지기 위해 하나님을 대적하여 반란을 일으킵니다. 그러면 한 가지 의문이 들 수 있습니다.
Swali moja inaweza inuka hapa,
아버지 하나님께서는 전지전능하시기에 루시퍼가 이렇게 교만해질 줄 아셨을 텐데 왜 루시퍼에게 그처럼 큰 사랑과 영광을 주셨을까요?
kwa sababu Mungu Baba ni awezaye yote, anajua yote, mwenyezi na anatangulia kujua mambo yote. Haikosi alijua Lucifer atakuwa mwenye kiburi, na mbona bado akampa upendo huu mkubwa na utukufu kwa Lucifer?
여기에는 아버지 하나님의 깊은 사랑과 공의가 담겨 있습니다.
Imebeba upendo mkubwa na haki ya Mungu Baba.
아버지 하나님께서 루시퍼를 아들처럼 대우해 주시고 새벽별이란 칭호를 주신 것은 공의입니다.
Mungu Baba alimchukulia Lucifer kama mwana, akampa jina nyota asubuhi katika haki ya Mungu.
아버지 하나님께서는 나를 사랑하는 자가 나의 사랑을 받으리라 말씀하셨지요.
Mungu Baba amesema, napenda wale wanipendao. Tunaweza kuona yeyote akipenda Mungu zaidi, yule atapendwa sana na Mungu.
이 땅에서도 하나님을 첫째로 사랑한다고 하면 또 첫째로 사랑받는 걸 볼 수가 있습니다. 하나님을 지극히 사랑한다고 하면 무엇이나 이루어 주신 것을 볼 수가 있고요.
Ikiwa mtu anapenda Mungu kweli kweli, atapewa chochote ambacho atafutacho, Mungu atamjibu.
기도에 응답해 주신 것을 볼 수가 있습니다.
루시퍼는 그 당시에 아버지의 큰 사랑을 받기에 합당했습니다.
Wakati huo kweli Lucifer alistahili kupokea upendo mkubwa wa Baba Mungu.
만일 누군가가 상을 받기에 합당한데도 아무런 상이 주어지지 않는다면 그것은 공의에 어긋나지요.
Mtu akastahili kupokea zawadi na asipokee, itakuwa kinyume na sheria ya haki.
더구나 우리 아버지 하나님은 사랑 자체이시기에 우리가 조금만 기쁨을 드려도 큰 복으로 갚아주시는 분입니다.
Zaidi, Mungu Baba ni pendo lenyewe. Kwa hivyo hata tukampa furaha kidogo, Mungu atalipa kwa baraka kubwa.
하물며 루시퍼는 아버지 하나님께 항상 기쁨과 행복을 드렸다 했습니다.
Nilisema Lucifer alishinda akimpa Mungu Baba furaha kila wakati. Kwa hivyo ilikuwa kawaida kwa Mungu Baba atoe upendo wake mkubwa na utukufu kuelekea Lucifer.
그러므로 아버지 하나님께서도 루시퍼에게 큰 사랑과 영광을 나타내 주시는 것은 당연한 일입니다. 다만 그런 큰 사랑과 영광을 받았을 때 변질되느냐 변질되지 않느냐는 루시퍼의 자유의지에 달린 것이지요.
Na hata kama upendo huo mkubwa na utukufu ulipewa kwake, kusema Lucifer atabadilika ama hatabadilika ililingana na hiari yake mwenyewe Lucifer.
즉 자유의지 줬으니까 인성도 주시고 인성을 줬기 때문에 자유의지를 주셨다 이 말입니다.
Kwa sababu Lucifer alipewa hiari. Mungu alimpa Lucifer utu ambao ndani yake kuna hiari.
루시아와 루시엘은 루시퍼와 동일하게 새벽별이란 칭호를 받았지만 마음이 전혀 변질되지 않았습니다.
Hata kama Lucia na Luciel walipewa jina lile lile, mioyo yao haikubadilika.
우리 예수님께서도 가룟 유다를 사랑하시되 끝까지 사랑하셨다 했습니다.
Ni vile vile Yesu wetu pia alimpenda Yuda Iskarioti mpaka mwisho.
가룟 유다가 자신을 팔 자임을 아셨음에도 예수님은 가룟 유다에게 돈궤까지 맡기셨고 끝까지 사랑으로 깨우쳐 주려 하셨지요.
Hata kama alijua Yuda Iskarioti angemuuza na angemuibia, Yuda Iskariot alitiwa katika hazina. Yesu akajaribu kumleta karibu kujielewa mpaka mwisho.
이처럼 아버지 하나님께서도 루시퍼가 교만해져서 하나님을 배신하고 하나님보다 높아지려 할 것임을 아셨습니다.
Vivyo hivyo Mungu Baba alijua kwamba Lucifer atakuwa na kiburi, atamwasi Mungu akitaka kujiinua juu ya Mungu. Licha ya kujua vile, alichukulia Lucifer kama mwana, akampa jina nyota ya asubuhi.
그럼에도 그를 아들처럼 대우하시고 새벽별이란 칭호까지 주셨다는 데에서 우리는 아버지의 깊은 사랑을 느낄 수가 있지요.
Na kutokana na hili tunahisi upendo wa ndani sana wa Mungu Baba. Na zaidi, hapa kuna wazo lingine la Mungu Baba lenye kina zaidi.
그리고 여기에는 아버지 하나님의 또 다른 깊은 뜻이 담겨 있습니다. 먼저 한 가지 비유를 말씀드리겠습니다.
Hebu nikupe mfano. Kurejelea mtu ambaye ameonyesha talanta kubwa sana katika nyanja fulani kama mchezo ama muziki hivi, na kisha akajulikana sana, mtu kama yule anaitwa superstar ama mtu maarufu.
세상의 스포츠나 예능 분야에서 뛰어난 재능을 발휘하여 엄청난 인기를 얻는 사람을 슈퍼스타라 하지요. 만일 어떤 선수가 슈퍼스타가 되고자 한다면 슈퍼스타급의 다른 선수와 겨뤄서 이겨야 합니다.
Na kama mkimbiaji akitaka kuwa superstar, lazima ashinde yule ambaye yuko katika ngazi ya superstar.
아버지 하나님께서는 성자 하나님께서 인간 경작의 역사 가운데서 중대한 사명을 감당하실 것을 아시고 새벽별이라는 칭호를 붙여주셨다 했습니다.
Niliwaelezea Mungu Baba alipeana jina nyota asubuhi kwa Mungu Mwana kwa sababu alijua Mungu Mwana atachukua jukumu muhimu katika historia wa ukuzaji wa binadamu.
그런데 여기에 루시퍼가 도전장을 낼 것을 아버지 하나님께서는 미리 아셨던 것입니다.
Na Mungu Baba alijua kwamba Lucifer angeshindana na Bwana Yesu.
그래서 루시퍼에게도 새벽별이란 칭호를 주신 것입니다.
Ndio maana Mungu Baba akampa Lucifer jina hilo.
루시퍼가 진정한 새벽별인 주님을 상대로 인간 경작이란 무대에서 한번 겨뤄볼 기회를 허락해 주신 것이지요.
Mungu Baba alimpa Lucifer nafasi ama fursa ya kushindana na Mungu Mwana ambaye ndio nyota ya kweli ya asubuhi kwenye uwanja uitwao ukuzaji wa binadamu.
인간 경작이 공의롭게 이루어지기 위해서는 선과 반대되는 악의 세계, 빛과 반대인 어둠의 세계도 있어야 합니다.
Na kufanya ukuzaji wa binadamu uenende katika haki, lazima kuwe na ulimwengu wa uovu ambao uko kinyume na ulimwengu wa wema, na ulimwengu wa giza kinyume na ulimwengu wa nuru.
우리 인간 경작하기에 빛이 있으면 어둠이 있고 악이 있으면 선이 있고 있었어야 한다 이 말입니다.
Na kufanya ukuzaji wa binadamu utendeke, panapo nuru lazima pawe giza, panapo giza lazima pawe nuru.
아버지 하나님께서는 루시퍼가 인간 경작의 시간 동안 악한 영의 머리로서 하나님을 대적하는 것을 허락하신 것입니다.
Mungu Baba alikubali Lucifer asimame kama kichwa ama kiongozi wa roho wachafu kinyume na Mungu katika kipindi cha kukuza binadamu.
한 영혼이라도 더 구원하시기를 원하시는 아버지 하나님의 마음과는 반대로 루시퍼는 한 영혼이라도 더 지옥으로 이끌려고 하지요.
Kinyume na moyo wa Mungu Baba atakaye nafsi angalau moja aokolewe, Lucifer anajaribu kuvuruta nafsi angalau moja elekee jehanamu.
이러한 루시퍼 역할은 악한 것이지만 참된 인간 경작을 위해서는 꼭 필요한 부분입니다.
Jukumu la Lucifer ni uovu, lakini bado inahitajika katika ukuzaji wa kweli wa binadamu.
여러분 십자가의 도를 들으셔서 아시지만 만약에 루시퍼가 없다고 생각해봐요.
Kwa sababu mmesikiliza na mmesoma ujumbe wa msalaba, hebu jiulize, kama kungekuwa na Lucifer, ukuzaji wa binadamu ungetendeka?
그런다면 인간 경작이 되겠습니까? 되질 않죠.
Haingetendeka.
그러면 악한 사람, 거짓, 별의별 사람이 다 천국에 간다고 생각해봐요.
Hebu imagine watu waovu, waongo na kila aina ya watu wangeingia mbinguni, nini kingetendeka?
어찌 되겠습니까? 천국이 어찌 빛의 세계, 사랑의 세계, 아름다운 세계라고 할 수가 있겠습니까?
Mbingu ingekuwaje nuru? Ingekuwaje ulimwengu wa upendo, ulimwengu wa kupendeza? Hata ni ya kuogofya kuwazia.
여러분이 아마 상상만 해도
Ni kweli,
끔찍할 것입니다. 이 땅이 얼마나 악한 세상에 우리가 살고 있습니까?
ingekuwa ulimwengu wa uovu tunaishi.
근데 천국에 가서도 그런 악한 자들과 함께 산다고 생각해봐요.
Imagine tungekuwa tunaishi na watu waovu kama hao mbinguni milele.
세세토록 산다고 생각해봐요.
Tungesemaje mbinguni ni kuzuri?
천국이 어찌 좋다고 할 수 있겠습니까?
Mbinguni hakuna hata giza kidogo, isiyo ya kweli kidogo, ama uovu kidogo, hakuna.
천국에는 어둠이 조금도 없고 비진리나 이런 악이 전혀 존재치 않은 곳이라 이 말입니다. 그래서 이 루시퍼, 바로 사단 이 루시퍼를 통해 이렇게 인간 경작을 하시고 알곡과 죽정이를 가르신다 이 말입니다.
Mungu anakuza binadamu kupitia Lucifer na kutenganisha makapi na ngano ya kweli. Mungu atakusanyisha ngano ghalani na kuchoma makapi kwa moto usiokwisha, yani kusema kutupwa jehanamu.
알곡은 거두어 천국에 드리고 죽정이는 거두어 불에 살라버립니다. 즉 지옥으로 던져버리는 것입니다. 여러분 알곡이 되시겠습니까?
Ndugu zanguni, munataka kuwa makapi ama ngano?
죽정이가 되시겠습니까?
악에게 이기면 바로 알곡이 될 것이고, 비진리 버리고 진리로, 영으로, 선으로, 사랑으로, 온유로, 덕으로 여러분이 참 마음을 영으로 바꾸신다고 하면 알곡되어 다 천국으로 들어갈 것이고요.
Mkashinda uovu, mtakuwa ngano ya kweli. Mkatoa uovu yasiyo ya kweli na muweke ukweli na roho na upendo na wema na maadili mema ndani yenu, mtafanyika ngano ya kweli na mtaingia ufalme wa mbinguni.
아버지 하나님께서는 이처럼 루시퍼가 인간 경작 역사 가운데 중요한 역할을 감당하실 것을 아시고 새벽별이라 칭호를 주셨다는 사실입니다.
Mungu Baba alijua kwamba Lucifer angechukua jukumu muhimu katika historia ya ukuzaji wa binadamu hivi, na akampa Lucifer jina nyota asubuhi.
그런데 루시퍼는 혼자서 반란을 도모할 수 없었기에 먼저 하나님 주변의 그룹들을 규합해 나갑니다.
Kwa sababu Lucifer hangeweza kuendesha uasi peke yake, Lucifer akaanza kukusanyisha makerubi ambao walitumika karibu na Mungu.
그래서 그룹에 대해서도 알아야 합니다.
Ndio maana inabidi ujue kuhusu makerubi.
반란은 혼자 일으킬 수가 없습니다.
Uasi hauwezi kutendeka na mtu mmoja, wafuasi wanahitajika.
동조자가 필요하지요. 상대가 강한 만큼 여기도 그런 강한 세력을 모두어서 이렇게 참 반란을 일으키게 되는 것입니다.
Vikosi lazima vikusanyishwe viwe vya nguvu zaidi. Pale ndipo uasi utatendeka.
혼자는 할 수 없다 이 말입니다.
Haiwezi kutendeka na mtu mmoja pekee kwa njia yoyote.
두세 사람이 할 수도 없다 이 말입니다.
Watu wachache pia hawatoshi, vikosi vingi vinahitajika.
많은 세력을 규합해야 하는 것입니다.
Kwenye kipindi kijacho nitaelezea kuhusu makerubi na tena nitaelezea kuhusu Lucifer jinsi alipanga uasi wake kwa undani.
그룹에 대해서는 다음 시간에 말씀드리고 루시퍼가 반란을 도모한 과정도 그 후에 이어서 자세히 말씀드리겠습니다. 사랑하는 성도 여러분, 오늘은 하나님 직속의 세 천사장에 대해 말씀을 드렸습니다.
Ndugu zanguni katika Kristo, nimeelezea kuhusu malaika watatu wakuu ambao wako chini ya uangalizi wa Mungu moja kwa moja. Sana sana nimeelezea kwa undani kuhusu Lucifer aliyependwa zaidi na Mungu Baba.
특히 아버지 하나님의 지극한 사랑을 받았던 루시퍼에 대해서 자세히 말씀드렸지요.
Hata kama Lucifer alichukuliwa kama mwana na Baba Mungu na akapokea upendo mkubwa wa Mungu, lakini hatimaye amefanyika kiongozi wa roho wachafu.
루시퍼는 하나님께 아들 같은 대우를 받으며 큰 사랑을 받는 천사장이었지만 지금은 악한 영의 우두머리가 돼버렸습니다. 아버지 하나님은 루시퍼를 참으로 사랑하여 자유의지도 주셨고 큰 권세와 영화도 누리게 해 주셨습니다.
Mungu Baba alipenda Lucifer sana, akampa Lucifer hiari, akamkubali afurahie heshima na mamlaka makubwa.
그래서 하늘의 천사의 3분의 1을 그 휘하에 붙여주셨던 것입니다.
Mungu aliacha thuluthi ya malaika mbinguni wawe chini ya Lucifer, kumaanisha Lucifer alikuwa na mamlaka kubwa.
그만큼 어마어마한 권세를 가졌다 이 말이에요. 하나님이 루시퍼에게 너 배신해라 절대 하신 거 아닙니다.
Si kwamba Mungu mwenyewe alishapanga ati Lucifer atamwasi Mungu.
루시퍼 자신이 자유의지 속에 교만해져서 결국은 하나님을 대적하기에 이르렀던 것이지 하나님이 너 그렇게 교만해져라 한 거 아닙니다.
Lucifer mwenyewe kutokana na kiburi chake na hiari yake, mwisho mwisho akasimama kinyume na Mungu. Si ati alilazimishwa kuwa mwenye kiburi.
가룟 유다도 마찬가지입니다.
Ni vile vile na Juda Iskarioti.
우리 십자가 섭리를 이루기 위해서 야 네가 나를 팔고 배신해라 라고 주님이 가르치신 거 아닙니다.
Si kwamba Bwana mwenyewe alimwambia muasi, ndio kwamba ati analenga kutimiza kusudi la msalaba.
자기가 악에 의해, 자기의 악에 의해 사단의 사주를 받아 우리 주님을 판 것이죠.
Alishawishika kumuuza Bwana na ushawishi wa shetani kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kwa hivyo ni vile vile nawe pia, usipotakasa moyo wako ni bure.
그렇기 때문에 여러분 모두 마찬가지입니다. 마음에 할례하지 않으면 소용없습니다.
Ni bure usipotakasa moyo wako, hata uishi kama Mkristo miaka 10, 20 ama 30 ni bure.
신앙생활 해도 5년, 10년, 20년, 30년 해도 마음에 할례하지 않으면 아니 된다 이 말이에요. 내가 구원받을 때까지 열심히 마음에 할례해 가야 돼요.
Mpaka utakapotimiza wokovu, inabidi utakase moyo wako.
작은 모양이라도 늘 빼내 나가야 된다 이 말입니다.
Inabidi uondoe kila aina ya uovu kila wakati.
이 세상에 사랑하는 것들을 하나는 끊어가야 되고요.
Na lazima uachane na mambo ya kidunia moja kwa moja. Na Mungu amesema, ukipenda dunia, upendo wa Mungu Baba haumo ndani yako.
하나님 말씀한 대로 이 세상을 사랑하면 내 사랑이죠. 하나님의 사랑이 네 안에 없기 때문에 하나님이 싫어하시는 세상을 사랑하는 것이라 이 말입니다.
Ndio maana unazidi kupenda dunia ambayo Mungu anachukia.
그러니까 하나님을 사랑한다면 세상 사랑하는 것을 끊어가야 된다 이 말입니다.
Na kwa hivyo ukapenda Mungu, inabidi uondoe mambo ya dunia hatua kwa hatua na ukuze moyo katika roho.
그리고 영으로 내 마음을 바꿔나가야 된다 이 말입니다.
Hiyo ndio thibitisho ya kwamba unampenda Mungu, ndio thibitisho la pendo lako kwa Mungu.
그것이 하나님을 사랑하는 증거이죠. 자, 그런데 루시퍼는 그 자유의지 가운데 오히려 마음이 교만해져서 하나님을 대적하고 말았지요.
Hata hivyo, katika hiari yake Lucifer alikuwa mwenye kiburi moyoni mwake, akasimama kinyume na Mungu. Kama Lucifer angekuwa na moyo mpole kama Lucia na Luciel, bado angekuwa anafurahia utukufu mkubwa karibu na Mungu Baba.
루시아와 루시엘처럼 겸비한 마음을 가졌다면 지금도 아버지 하나님 곁에서 큰 영화를 누리고 있을 것입니다. 이를 통해 우리도 교훈을 얻어야 하겠습니다.
Kwa hiari ambayo umepewa na Mungu, unawazia nini kila wakati?
성도님들에게 주신 자유의지를 가지고 매 순간 어떤 생각을 하며 어떤 마음을 품고 있는지요.
Na ni nini kiko ndani ya moyo wako?
여러분, 자유의지에 의해 결정하는 대로 되어지는 것입니다.
Itatendeka kulingana na uamuzi ambao umefanya kwa hiari yako.
내가 축복받을 수 있는 길을 가는지, 저주받을 수 있는 길을 가는지, 구원의 길을 가는지, 구원받지 못할 길을 가는지,
Njia ya baraka, njia ya laana, njia ya wokovu, njia ya mauti, chochote kile itaamuliwa kulingana na hiari yako ama matendo yako.
여러분 자유의지에서 결정되어 행하게 되는 것이죠. 우리나라 역사를 쭉 봐도요, 자기 스스로가 반역에 도모하고 또 반역에 가담하고 해서 스스로가 참 멸망의 길로 가는 사람들이 많이 있습니다.
Hebu tazama historia ya taifa hili. Kuna watu wengi walimuasi wafalme, waliwasi wafalme na mwisho mwisho wakaangamia.
나라를 위해서, 뭐 왕이 폭군이기 때문에 나라를 위해서 반정을 일으켰다고 해도 그 후는 대부분이 비참해지는 걸 봅니다.
Hata kama waliinuka na wakatengeneza mvumo wakijifanya wanapenda taifa lao na wafalme wao ndio wabaya, tunaona mwisho mwisho waliangamia.
그 후 또 그 후손들이 비참해지는 걸 봐요.
Wao pamoja na vizazi vyao waliangamia.
끝까지 영화를 누린 게 아닙니다.
Na si kwamba walifurahia heshima mpaka mwisho.
그들이 정말 나라를 사랑했다면 원대복귀라는 게 있습니다.
Kama kweli ulipenda taifa, wangerudia katika nafasi zao, vyeo vyao.
힘으로 이렇게 참
Wakishatoa mfalme mwovu kwa nguvu, inabidi warudi katika nafasi zao.
악한 왕을 제거했으면 다시 원대복귀를 해야 되는 거예요.
Kama ni askari, arudi katika nafasi yake kama askari.
무인은 무인으로 자리로 가야 되고, 근데 무인이 그냥
Hata hivyo, badala ya kurudi katika nafasi zao, walitafuta kuchukua nguvu na mamlaka
자기 자리로 돌아가지 않고 이제 정권을 잡고 마음껏 또 휘두르는 걸 봐요.
na wajifaidi nayo.
왕까지 마음대로 하고.
Walifanya vile hata kama kwa mfalme wao.
대부분 반정의 주문자들이 그렇게 했습니다. 나라를 사랑하고 백성을 사랑하고 왕을 사랑한다고 반역을 일으켜서 정권을 무너뜨리고 나서 그 다음 행태는 자기들의 욕심만 이익만 쫓아서 가더라 이 말이에요.
Wengi wao walifanya vile. Waliinuka na wakaasi, wakijifanya napenda taifa na watu na mfalme, lakini kuanzia pale wakatafuta tu faida zao wenyewe. Ni vile vile kwa wale ambao wanaangukia uovu na yasiyo ya kweli.
우리도 참 악으로 빠지는 사람, 비진리로 빠지는 사람 다 마찬가지입니까? 자기의 육의 그 마음, 육의 악한 육의 욕심을 따라 그렇게 나간다 이 말이에요.
Wanaendelea tu kuingiana na maovu ya tamaa ya mwili.
그러나 우리가 정말 하나님을 사랑하고 천국을 믿는다고 한다면 그런 마음들을 벗어버리고 욕심 갖지 말고
Hata hivyo, kama kweli unapenda Mungu na unaamini kuna mbingu, utaondoa mioyo na ulafi ndani ya mioyo yenu na kukuza moyo wa wema.
정말 선한 마음 가지고
Na mtajaribu kurembeshwa kwa biharusi wema wa Bwana wakiingia Yerusalemu mpya kwa njia yoyote ile.
어찌하든 새 예루살렘 가기 위한 신부단장 잘하며 가야 할 것이라 이 말입니다. 여러분은 하나님께서 원하시는 마음과 생각, 말과 행동이 무엇인지를 잘 알 것입니다.
Hakika mnajua moyo aina gani, mawazo na maneno na matendo ambayo Mungu Baba kweli anataka.
그러므로 중심에서 하나님을 사랑함으로 정녕 여러분의 자유의지까지 내어드려 오직 하나님께서 원하시는 삶을 살아가시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Naomba ya kwamba mpende Mungu kwa undani wa mioyo yenu, mjitoe kwa hiari yenu kumtumikia Mungu kwa kiwango cha kutoa maisha yenu na kuishi maisha ambayo Mungu kweli anataka muishi. Katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba.
네, 여러분 천사들은 자유의지가 없고 그냥 명령하는데 순종만 해가는 것입니다.
Malaika hawana hiari, wanatii tu kulingana na amri ambazo wamepewa. Kama malaika wangekuwa na hiari, wangefanya wapendavyo kama sisi.
자유의지가 있다면 자기 마음대로 하게 우리 인간처럼. 근데 루시퍼는 어떻게 하여 배신을 하느냐 이 말입니다.
Na Lucifer aliasi aje?
어떻게 배신하냐 이 말이에요.
Aliwezaje kuasi?
그래서 3분의 1에 주어진 천사와 함께 배신을 하느냐 이 말이에요.
Alianzaje kwa malaika wengi zaidi ya thuluthi moja ambao walipewa chini yake?
또 다음 시간에는 루시퍼가 어떻게 또 반란을 일으켜 가는지, 어떻게 그룹들을 그 앞에서 반란을 일으켜 가는지라는 그 설명이 되어지겠습니다.
Kwenye kipindi kijacho nitaelezea jinsi Lucifer aliasi, jinsi alikusanyisha makerubi na kusimama kinyume na Mungu, na kwa hivyo nitaelezea pia zaidi kuhusu makerubi. Na kwenye kipindi kijacho nitaelezea maumbile ya viumbe wenye uhai wanne na majukumu ya kila kiumbe chenye uhai.
그래서 그룹에 대해서 설명이 되어지고 또 그 다음 시간은 네 생물의 모습과 각각 역할에 대해서 또 설명이 되어지겠습니다. 말씀 상고하시면서 통성으로 다 같이 기도하시겠습니다.
Hebu tuwazie ujumbe wa leo na tuombe pamoja.
할렐루야. 주님, 은혜와 사랑에 감사를 드립니다.
Haleluya. Baba Mungu, asante kwa neema na upendo wako.
오늘도 들은 말씀이 믿음이 되고 생명이 되게 도와주시기를 원합니다.
Bariki ujumbe wa leo, tumesikia iwe imani na maisha kwetu.
아버지 하나님, 직속 세 천사장에 대해서 설명해 드렸습니다.
Baba Mungu, nimeelezea kuhusu malaika watatu maalum ambao wako chini ya uangalizi wako moja kwa moja. Baba Mungu, nimeelezea kuhusu Lucifer kwa undani zaidi.
아버지, 또 루시퍼에 대해서 자세하게 설명해 드렸습니다. 또 루시아, 루시엘에 대해서 또 설명해 드렸습니다.
Nimeelezea pia kuhusu Lucia na Luciel.
잘 이해하고 양식 삼게 도와주시기를 원합니다.
Tafadhali wasaidie kusanyiko waelewe vizuri, wafanye mkate kwenye ujumbe huu.
주여 감사합니다.
Baba Mungu, asante.
우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도합니다.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo nimeomba.
아멘. 할렐루야.
Hallelujah.
하신
Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance.
이 시간 기도 성도님들 위해 GCN
Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and those who are watching via satellites, cables, and the internet all over the world, transcending space and time.
사역과 화상으로 기도받는 지성전 그리고 형제들 위에도 세상을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts.
믿어지는 믿음을 부정적인 생각과 의심의 주옵시며
Let all the trials and afflictions leave them.
물리쳐 주옵소서. 머리부터 오장육부, 뼈, 온몸, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them.
예수 그리스도의 이름으로
In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities, go away.
사단, 균, 연약함, 시험, 불친 날치는 성령의 불로 역사하여 주옵소서.
Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria.
말라리아를 비롯한 주옵소서.
Be cleansed and made well.
입을 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종
All epidemic diseases such as colds and fever go away from them.
어떠한 유행성
Protect them from any kinds of germs and viruses and bacteria.
주옵소서. 위암, 폐암, 간, 자궁암, 대장암, 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압,
Heal them of all kinds of cancers like stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, And all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's diseases, thyroid diseases, and all inflamations.
당뇨, 부인병, 염증 소아마비, 중풍, 기도 온전케 하여 주옵소서.
Let them be made whole from polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others.
신경통,
Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia.
사라질지어다. 자폐증, 우울증, 조울증, 등 모든
Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases.
모든 마비된
Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump.
뛸지어다. 눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘
Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes and the deaf come to hear and mute begin to speak.
소경은 눈을 뜨고 들으며 말할지어다. 각종 사고 후유증도
Heal them of after effects of all kinds of accidents.
부러진
Restore their ruptured and broken bones. Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
온전케 열도 물러가라. 아버지 흉터도 남지 않게 주시기를 원합니다.
Father, let there be no scars left.
마약을 비롯한 독성을 중독도 깨끗하게 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
죽은 신경과 세포가 살아나게 하여 주옵소서. 잉태의 축복도 원합니다.
Father, please bless them to conceive a baby.
잉태의 축복을 받으라. 예수 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 하늘 공중 잡은 악의 영과 사자들도 물러갈지어다.
Bless them to conceive a baby. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them. Go away, you evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness.
이 땅의 악한 영, 거짓 간사한 영, 이간질 어둠들은 물러가라.
Loosen all bonds of wickedness and darkness and go away from them.
결박을 어둠아 물러가라.
Let the light shine on them.
시여 임하라. 아버지 하나님 부르짖어 주시고 죄를 버리고 성결될 능력을 영혼이 잘됨같이 잘되게 가정의 복음화도
Father God, give them strength to cry out in their prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified. Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도 모든
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything.
주시고 고통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 주옵소서. 성령의 불담으로 주님의 불꽃 같은 모든 가정, 일터, 사업터 주시기를
Please protect your children, their home, their business, and their work by the fiery hedge of the Holy Spirit, with the heavenly host and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study.
학생들에게 공부도 할 때 뜨거운 마음과 열정 주옵소서. 마음과 생각을
Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God.
사랑하는 하여 주옵소서. 하나님의
Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they do.
하나님 영광 축복하여 주시기를 원합니다. 나는 하나님을
Let them confess and testify to the living God, I've met God, I've experienced God, and received His answers and blessings.
응답 하여 주옵소서. 아버지 감사합니다.
Father God, thank you.
홀로
Let all glory be to you alone.
우리
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.
GCN.